Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Prince Katega, karibu.
Asante Magobo Mashaka wajari muda. Ya hii ni United Kingdoms of Africa YouTube channel yetu hii ambayo inaleta mafundisho ambayo hasa ni kuhusu historia ya Afrika, ya Mwafrika duniani. Tulianzia wapi, tuliwahi kufanya nini, tuliwahi kufanywa nini na nani, na sasa tufanyeje? Tunasisitiza lazima turudi kwa Mungu wetu kama tulivyomjua kabla, tukijali asili, mizizi yetu, viumbe wenzetu. Kama umesikia ya kwanza nilisisitiza kwamba hata unapoamka asubuhi kumbuka kumwasante Mungu, kumshukuru kwa ajili ya mema yote aliyokutendea tangu anakuumba na mpaka siku hiyo yenyewe ambapo unasema, maana ulikuwa umelala hujui kinachoendelea, lakini unajikuta umeamka. Ya? Unamwasante na unamwasante kwa yale mengine yote ambayo unajua ataendelea kukutendea siku hiyo na miaka inayofuata. Na pia unamshukuru, unamwasante kwa ajili ya viumbe wenzio wote, viumbe wake wale wengine. Ya? Na unampa, unasema, unaomba msamaha kwa kama kuna jambo lolote ulilotenda kinyume na Mwenyezi Mungu, kama kuna jambo umetenda kinyume sio sahihi na viumbe wa Mungu ambao ndio viumbe wenzio. Hapo tunasema wanyama, wadudu, ndege, maji, madini, kila kitu ambavyo hao ni viumbe wenzio, viumbe wa Mungu. Unaomba msamaha na unakwenda vizuri. Sasa tunaye huyu mdada Latifa, anaishi na nyoka. Anawezaje kuishi na nyoka? Nyoka ndio kiumbe mwingine, ni kiumbe mwenzetu. Kama tunavyoishi na maji, tunaishi na miti, tunakula matunda yake, lakini nyoka tumefanywa na watu wa dini wakatufanya sisi nyoka tumuone ni adui. Hakuna adui, hata simba sio adui. Wewe ukiingia kwenye anga zake, madamu hauna nia yoyote mbaya, na yeye anajua tu. Kumbe Mungu nyoka, na mimi kwa utaalamu wangu, I'm a Bible scholar, na nimesoma vizuri, nimetembea nchi nyingi, nimekuta nyoka ni kiumbe ambaye yuko karibu nasi sana na yuko pale kwa ajili ya kutusaidia. Mimi hata kwetu kabisa Katoma, Kagera, tulikuwa naye nyoka. Unakuta watu wanasema wachwezi au mambo kama hayo, lugha mbalimbali. Anasaidia watu, analeta uponyaji. Ila sasa tumeletewa habari tofauti kwamba ni adui. Yule sio adui. Ndio maana kwenye episode ya kwanza nimesema kwa nini mahospitali, hospitalini na kwenye pharmacies, sehemu yoyote ya tiba, kwa nini wanaweka alama ya nyoka? Alafu wewe unaambiwa eti nyoka ni adui wa afya. Nyoka ndio suluhisho la afya. Kwa hiyo binti ametuletea jambo zuri sana. Anaishi naye, anasema anampa na utajiri, anaishi vizuri, sisi tunamkimbia. Kwa hiyo nyoka hana tatizo, ni wa kwetu. Lakini wanasema muue. Kuna msemo sijui kama kwenye mikoa mingine, lakini mimi nakumbuka hata baba alikuwa anasema, yule Mlangira Rugakingira yule Katega, anasema nakupiga kama Mkristo anavyopiga nyoka. Kwa nini Mkristo anapiga nyoka? Ni kwa sababu ya mafundisho kwamba yeye alimdanganya Eva, Eva akatenda dhambi. Yaani nyoka kweli anaongea na Eva, alimdanganyaje kwanza? Kwa hiyo hayo mambo lazima tuyajue. Tunasoma kwamba Mungu alifanya kwamba nyoka, wanavyosema, sorry, sio Mungu, wanasema shetani kamuingia nyoka akamwambia kula hii tunda na hebu Wale Wakristo wanaosoma Biblia, sio Korani inasemaje pia, kwamba baada ya Adam na Eva kula tunda lile ambalo walishauriwa na ndugu yetu nyoka, ndio wakapata akili. Wakajua kumbe hatujavaa, ngoja tutafute nguo. Hivi ndio walikuwa mazezeta kwa mujibu wa vitabu vya kitabu Biblia, kwamba walikuwa hawajui mema wala mabaya. Ina maana hawajui jema wala baya, kwa anaweza akajikojolea, anaweza akatukana. Lakini baada ya kula tunda wakapata akili, wakawa sawa sawa. Alafu unaogopa nyoka. Chezea ubinti. Latifa yuko sawa sawa. Kwa hiyo na sisi viumbe wote, sisemi nyoka tu, na wengine wote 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 tuwatumie vizuri kama Mungu, yani muumba alivyotujalia. Mungu hawezi kutengeneza hata mbu ovyo ovyo. Kwa nini alimleta mbu? Wewe unaua tu. Fukuza tu mbu basi. Sababu yeye mbu hakuja kwa ajili ya kuleta malaria. Sisi ndio tunakaribisha mbu, wanaishi huko porini na simba na wanyama wengine hawaumwagi malaria. Ni kwa sababu wanaishi nao kwa akili. Kwa hiyo na sisi tuishi na viumbe kwa akili, tuishi na nyoka kwa akili. Asante sana kwa kutufuatilia. Endelea, tutaendelea kuzungumza mambo haya ya muhimu. Na hapa tuko Best Point Hotel, Ubungo Riverside.